Nimefurahishwa pia kwamba watoto mmeniimbia wimbo mzuri sana hapa, wimbo ulionihakikishia kwamba huduma zote zinapatikana. Na nimekwenda kuona Bwalo tu, nimeona huduma zote zinapatikana. Kilichonifurahisha zaidi ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Huu ni mradi wangu nilioubeba kwa ajili ya wanawake wa Afrika. Wanawake wa Afrika wanapata maradhi kwa sababu ya kupikia makuni. Wanakufa maradhi ya kupumua, wanapofua macho, kwa sababu kuni mbalimbali zinatoa hewa au gesi mbalimbali ambazo zinawapa madhara. Mama zetu, bibi zetu waliumia sana kwenye hilo. Sasa wakati umefika tubadilishe, tutumie nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, kwa sababu mradi huu lengo lake ifikapo mwaka 2030 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanapikia nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, tunaanza na taasisi za elimu, taasisi kubwa kubwa zile zinazoweka zaidi ya watu 100 ndizo tunazoanza nazo. Na hakika wasichana nyinyi mkiona mnavyopikiwa pale kwa gesi, chakula kilivyo kitamu kilichopikwa na gesi, mnakuwa nalo na mnakwenda nayo kule mnakotoka na kuambia jamani, matumizi sasa ni gesi. Hilo nashukuru sana.